Sasa tuelekee kule Pokot Magharibi ambako ugatuzi umezidi kuzaa matunda katika kaunti zilizoorodheshwa kusalia nyuma kimaendeleo tangu ujio wake mwaka 2013. Hata ingawa afya huwa ni jukumu la serikali kuu, serikali za kaunti zimefaa ukuaji na uboreshaji wa huduma za afya mashinani. Kaunti ya Pokot Magharibi ikiwa ni moja ya kaunti zinazonufaika kwa asilimia kubwa. Hii ni kulingana na utafiti wa kampuni ya Strides kama anavyoarifu Oscar Kakai.
Kwa kipindi kirefu, kaunti ya Pokot Magharibi imekuwa ikitajwa kama kaunti yenye ilitengwa na kusahaulika. Hii ni kutokana na hali ya umaskini, utovu wa usalama pamoja na ukosefu wa miundombinu katika eneo hili. Hata hivyo, kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2025, kaunti hii sasa imeweza kupiga hatua.
Kina mama hapo mbeleni walikuwa na changamoto nyingi sana, sababu mama ilikuwa atembee muda mrefu akitafuta matibabu, lakini kwa sasa wakati ugatuzi iliweza kufika, wamama wetu wameweza kuletewa yale services katika karibu ama kwa milango. Imepatikana ya kwamba Wapokot, wamama wa Pokot wako na jambo la kufurahia.
Na nashukuru tena kwa sababu kuna wamama wakunga ambao wametrainiwa. Hata kama mama anakimbizwa hospitali na mama anataka kujifungua kwa barabara, au wamama wako na all the facilities ambao wamepewa ya kusaidia wamama wenzao wakifika hospitalini. Hivyo maafa ya wamama wakati wanajifungua kwa kweli imepungua sana, hata kuonekana sio rahisi. Na mambo ya barabara tulikuwa naomba national government, kwa sababu sisi tuko kwa municipality, waweze kusupport national government na support county government, waunde barabara ya lami ndio ikuwe rahisi. Mama akitaka kujifungua anakimbizwa Kapenguria.
Tunapoongea hivi sasa tuko na zahanati 174 ambazo ziko operational. Wamama siku hizi hawajifungui kule nyumbani, wamepeleka watoto wao chanjo.
Kulingana na ripoti hii, sekta mbalimbali zimeweza kuimarika ikiwemo sekta ya afya, sekta ya uchumi pamoja na sekta ya muundo msingi.
We have been able to find out that devolution has made a difference. But it's not just devolution itself, it's leadership. It's ensuring that there's community participation. It is ensuring that people are involved in decision making. It is the expansion of the road network. It is the building of facilities and ensuring that there are people who are in those health facilities to take care of the citizens.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakayo Masega.